Imepokewa na Sahal ibn Abi Hathama, anasema huyu sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha salla ahadukum ila sutratin, akiswali mmoja wenu akawa ameelekea sutra, faliyadnu minha, akaribie hiyo sutra, la yaqa'u ashaitanu alayhi salatahu, shetani asimkatie swala yake. Kumaanisha kuwa shetani anaweza kapita mbele yako na kukatia swala. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, idha salla ahadukum, akiswali mmoja wenu, falyastatir, akishe kuwa mbele yake kuna sutra, wali yaktarib mina sutrati, na kisha akurubie hiyo sutra, fa inna shaitana, kwani kwa hakika shetani, yamuru baina yadayhi, huwa anapita mbele yake. Lakini hadithi nyingine pia imekuja kwa kuonesha kuwa jambo la sutra ni jambo la lazima. Mtume akasema kwa hadithi Ibn Umar ya kuwa la tusalli illa ila sutratin, usiswali isipokuwa uswali ukiwa umeelekea sutra. Wala tada ahadan yamuru baina yadayka, nusiache yeyote akapita mbele yako. Fa in aba, ikiwa huyu anataka kupita umemzuia, lakini baada ankataa anataka kupita, faltuqatiluhu, basi pigana na yeye, yani mzuie na nguvu, hata kama ni vita. Fa inna mahu qarinun, kwa sababu atakuwa ana mwenzake. Kwa hizi ni baadhi ya hadithi ambazo zinaeleza kuhusu sutra. Kwanza ni kuwa ni jambo ambalo limekokotezwa, bali baadhi ya maulama wamesema kuwa ni lazima.